Tunaendelea tena kuwashukuru wapendwa na kuendelea kusema asante kwa ajili ya wakati kama na huu ambao tuko hapa. Ikiwa mnatuelewa vizuri na kutusikia, basi tutakwenda kukaribisha tena, na tunaendelea kusema asante na karibu tena kwa wakati kama na huu ambao tuko hapa kwenye studio zetu za Winnipeg Swahili TV. So tutakwenda tu kusema pole kwa sababu tumekuwa na mambo mengi ambayo tunaendelea kuyafuatilia fuatilia, lakini tunawashukuru wote ambao mnaendelea kutufata kwa kupitia mtandao wetu wa Winnipeg Swahili TV. So kwa hivyo ningependa kukukaribisha ili uweze kushare program yetu, uweze kushare ikiwa unatupata vizuri kabisa, basi endelea kujiunga pamoja nasi. Bila kukawia, ningependa tu kukaribisha na kukuambia kwanza, endelea kushare kabisa, tujiunge. Naona Evangeliste Daniel Kamana akijiunga pamoja nasi. Asante sana mtumishi wa Mungu, endelea kujiunga pamoja nasi, endelea kujiunga mahali kote ambapo uko. Leo niliwaambia kwamba tutakwenda kuwa na mama yetu na tuko pamoja na mama, na tunapenda tu kukaribisha ili uweze kuendelea kujiunga pamoja nasi. Na muda kama na huu ni muda mzuri ambao kabisa tunakwenda kukaribisha.
Chelewa.
Na mbele tuanze, tutakwenda kuanza na neno la Mungu, maombi kidogo, kwa sababu kila jambo ambalo tunalolifanya tunafanya na maombi. So baada nikupatie matangazo, acha tumuombe Mungu kwanza. Tutamkaribisha mgeni wetu ili aweze kutuombea. Tufungulie kwa neno la Mungu ama kwa maombi, na Mungu atubariki. Karibu sana mama.
Tunalibariki jina lako, tunasema asante kwa maana uko mwema. Tunashukuru wema wako na ulinzi wako. Tangu asubuhi umetulinda na kutufikisha kwa muda huu, sio jambo la kawaida. Walio wengi wameamuka na sai wako hospitalini, wengine wameamuka sai wako makaburini, wako mamorgue, wengine wameamuka sai hawawezi hata kusema, lakini sisi Mungu umetujalia tangu asubuhi hadi saa hii tungali wazima, tunakurudishia shukurani. Na sasa tuko mbele zako, tunahitaji neema yako kwa muda huu, ukatukubali, ukatusamee kwa yote tumeyakosea mchana wa leo. Tumesikia mengi, tumewaza mengi, tumefikiria mengi. Kwa hiyo Mungu tunaomba rehema. Sisi ni wenye dhambi, atakayesema hana dhambi amekosea. Kwa hiyo Baba, tunaomba rehema zako zishuke kwa muda huu. Tumekuja ili tufanye kazi kama Biblia inasema wawili au watatu wakikusanyika, na wewe Mungu uko pamoja nao. Na tuko wawili, tunaamini wewe uko hapa, na presence yako tunaialika ili ipate kushuka kwenye kipindi hiki ambao tunakuja kusema neno lako. Karibu Roho Mtakatifu, karibu useme nasi, karibu tujogelee, karibu tupe hekima, maarifa, karibu tupatie knowledge, understanding, ili tupate kukua katika uwepo wako. Tunampinga shetani na kazi zake ashindwe katika jina la Yesu. Ya kufaire voyager mawazo tunaiamuru ishindwe katika jina la Bwana Yesu. Tunaalika wema wako Roho Mtakatifu, damu yako ikatawale mahali hapa, ukaseme nasi kwa jioni ya leo. Najua wengi wanatufuata saa hii, nahitaji Baba ufungue masikio ya roho ili kila mtu apate kusikia de sa part. Ubarikiwe Mungu, maana utakuwa pamoja nasi kupitia uwezo wa jina la Bwana Yesu. Amen. Amen, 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 amen. Tunakualika katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Winnipeg Swahili TV, siku ambayo Mungu ametupatia muda wa siku mingi sana tulikuwa hatupo, hatuonekane hewani au hatuji, kulikuwa matatizo matatizo, shida shida, busy busy, ila kwa muda hii Mungu ametupatia neema tena ili tupate kusemezana mimi na wewe. Ita rafiki yako, ita ndugu yako, mtumie linki, Umwambie karibu kwenye Winnipeg Swahili TV. Tunakukaribisha ili upate kutusikia na upate kutufuata na kuweza kutuma link na kushare link mahali kote tunapenda kushare kwa ndugu, kwa marafiki, kwa magrupe zako fulani, maana leo Bwana ameenda kusema nawe na kusema nami. Haleluya.
Amen.
Ya, kwa hiyo tunakukaribisha sana kwa hii kipindi, na mimi naamini hautaregrete jua nini uko hapa. Hautaregrete jua nini uko natusikiliza. Utapata neno ambao Mungu ameandaa juu ya maisha yako. Amena.
Amen.
Ya.
Asante sana.
Kwa hiyo karibu sana. Ya.
Asante sana, tunashukuru sana mama kwa kuweza kujiunga pamoja nasi kwa sababu ni neema kubwa tena ambayo tumekuwa hapa na wapendwa, tungependa kwanza kusema tunataka kutoa kwanza samahani kwa ajili ya programu ambayo tumewaambia kwamba itakuwa mapema, lakini kukawa na tumaitilafu kidogo kidogo ambacho tuliweza kufanya kwamba tusiweze kukua pamoja kwa muda ambao umehitajika, lakini kwa sababu tulikuwa tumewaprometre kama tutakuja, basi ikiwa unaona kama unatusikiza vizuri, basi tufuate kabisa vizuri sana. Tuna mbele tuzungumzie jambo ambalo limetuleta leo. Ningependa tuweze kuwa na niweze kuwapatia tu matangazo kidogo kwa dakika kidogo, ili kuweza kuwajulisha tena kile ambacho kinaendelea katika mji wetu wa Winnipeg. Ningependa muweze kuchanga. Naona kabisa Evangelist Daniele amekuwa tayari kabisa. Nimeona Esperance Safari pia yuko pamoja nasi kama kawaida. Tumeona tena dada yetu Noeli pia anaendelea kutufuata, na wengine na wengine wale ambao tunaona kabisa Mungu anaendelea tuendelee kutupatia like, utulike. Kumbuka kama tuko kwenye YouTube pia, na pia tuko kwenye Facebook, na tuko kwa kila platform yoyote ile, na Twitch kwa wale ambao wanatufuata kwenye Twitch. So kwa hivyo tuko live kwenye Twitch, tuko live kwenye Facebook na tuko live kwenye Facebook. So kwa hivyo
WhatsApp? WhatsApp.
WhatsApp pia, kwa group ya WhatsApp ukipata link pale utatupata. So asante sana wapendwa na watazamaji wa Winnipeg Swahili TV, asante kwa kuweza kujiunga.
Ase volume hakuna. Anasema hakuna volume.
Wapi hapo?
Sylvia anasema hakuna volume.
Hakuna volume? Ah, no, volume iko. Volume iko. Volume iko, mimi naisikiza. Ah, tuko sawa. Wapendwa, tuko sawa nafikiri. Volume iko sawa. Si that's hivi kweli hakuna volume? Angalia simu yako kwanza. Maybe simu yako ndio haina volume, lakini mimi najua tuko volume. Ya, iko kabisa. Yes. Da Sylvie, angalia simu yako. Maybe ndio iko na Da Sylvie.
Averifie vizuri.
Tupa garbage, uenda chukua Samsung bwana. Uko na simu gani kwanza?
iPhone.
Uko na iPhone. Ah, aenda tupa tu. Gusa Samsung bwana. Okay, wapendwa watazamaji, ningependa tu kuwapeleka haraka kwanza kwa dakika kidogo ambazo tutakuwa nazo hapa. Ningependa niweze kukupatia kwanza nikuambie kwamba kuko nambari yetu ambayo tutakwenda kukupatia nambari yetu kama kawaida, na nambari yetu ya simu ambayo iko hapo 204-8694460. So hiyo ni nambari yetu ya simu, ukitaka kupiga unaweza kupiga pale na ukaweza kabisa kutusikiza vizuri. Kumbuka tutakupatia nafasi ya kuweza kuongea ili uweze kumuuliza mama maswali, yuko hapa leo kwa ajili yako. So kwa hivyo ikiwa uko hapo, ukiwa Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, Ulaya, Amerika, Asia, kila mahali kote ambapo utakuwa uko natufuata, sasa kama na hizi mahali kote utakuwa uko natufuata, basi tunakaribisha uweze kujiunga pamoja nasi. Na sasa kama na hizi nataka kupatia tu tangazo mbili tatu na kisha tuanze kwenye programu yetu. Kumbuka nilikwambia kama tutakuwa na programu yetu ambayo tumeiandaa pale, programu ya Philadelphia Miracle Ministries ambayo tutakuwa tuko tunafanya pale kwenye kanisa la
Philadelphia.
Philadelphia Miracle Ministries, na Programu hiyo kwanza ni kuambie kwanza tuko na mchungaji Pastor Theo ambaye alifungua shule ya Biblia inaitwa Fila Bible College. So mchungaji anakuwa na shule hiyo ya Biblia ambayo atakwenda ameanzisha tayari na inabidi uende usome. Unaona, inasema ya kwamba kuko wana offer the following program: diploma in Bible and Technology, wanafanya diploma in Christian Counseling, wanafanya diploma in Christian Ministry, certificate in Christian Ministries, certificate in Christian Counseling. So hivyo vyote wanakuambia unaweza kuwa contact kupitia namba hiyo ambayo walikupatia. So kwa hivyo ningependa tena kukumbusha kwa ajili ya programu nyingine ambayo tuko nayo ambayo inazungumzia A Night of Worship and Appreciations. So hiyo ni programu ambayo tutakuwa tuko nayo kabisa tena, ambayo tutakuwa tuna msifu Mungu na kumwabudu. Mary, tutakuwa tunamsifu Mungu vikali sana.
Hiyo Friday
So ya hiyo Friday tutakuwa tunamsifu Mungu kabisa vikali. So kumwabudu Mungu kama kawaida.
inabidi watu wakuje wengi kabisa.
So kwa hivyo tutakuwa tuko tunamshukuru Mungu, tutakuwa tuko tunamsifu Mungu na pia tutakuwa tunawatambua kuna watu Mungu amewasaidia wakafanya wakasurvive katika imani hii ambayo tulipewa. So hao pia tutaenda kuwashukuru. Hakuna vya grave tutawapatia, lakini ni kuwashukuru tu kwa kazi watakao wanafanya hapo hiyo siku. So kwa hivyo ni bila kukawia, ningependa tu kukukumbusha kwamba bado tunaendelea kukukumbusha kwamba tuko na programu yetu na ndio tuko nayo leo. Swali letu kubwa ya leo ni kwamba ni sababu gani zinazofanya wanandoa kuchokana haraka katika ndoa? Mpendwa, twende kazi. Ni sababu gani inayowafanya wanandoa wachokane katika ndoa zetu? Unakuta umekaa na bibi yako muda wa kutosha, lakini leo unakuja pale unajileta kusema aseme nimechoka, mie nimechoka. Sasa swali ni kwamba leo tuko na mama yetu ambaye ameingia hapa ndani kwenye jukwaa leo, anasema leo atatuambia sababu ni nini, lakini inaweza kuwa hataongea kila kitu, lakini unaweza kuwa na point. Nambari yetu ya simu tumekupatia, tukakwambia kwamba ukitaka kupiga simu basi twanga lusimu lwako pale, tutakusikiza vizuri na tasikia maoni yako ni gani, wewe una contribute nini, unazungumza nini. Nambari yetu ya simu iko hapo mbele. Bila kukawia, nitakwenda kumkaribisha mama tena kama kawaida, ili aweze kutupatia sasa kile kenye alituandalia leo. Lakini kumbuka yatakuwa ni mazungumzo tu, tutakwenda kuzungumza na mama, ni mazungumzo tu kabisa. Tutakuwa tunazungumza kisha na wewe utufuate, ucomment, uandike pale chini, na baada ya pale tutakuwa kabisa tuko tunakufuata. Basi acha nimkaribishe mama, tuendelee. Mama, karibu tena katika programu yetu ya Winnipeg Swahili TV, hasa kwenye kipindi hiki cha jamii. Naweza sema kwamba ni tunazungumzia kuhusu jamii.
Kabisa kabisa.
Karibu tena.
Yeah.
Ulituletea nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amena, amena mama.
Ninakushukuru kwanza mtumishi wa Mungu
Sukuma au mtumishi wa Mungu, sukuma, sukuma.
Evangeliste Baleke Solomon kwa kuniwaza tena yako muda wa siku mingi kusema kwamba nije hapa ili tupate kuzungumuza mazungumzo kuhusu jamaa.
Yes. Kabisa. Oh. Kabisa.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, na asante kuniona kama vile Biblia inasema kuniheshimu kwa ya
Ndiyo mama. Asante. Tunashukuru. Heshima ni zenu kabisa.
Mungu akubariki. Mbele ya kuendelea, najua wengine wengi hawajanifahamu, peut-etre njuu ya mara kwanza wananiona, wananiita mchungaji Esperance Safari Bahati.
Akubariki pia mama yangu.
Mke.
Mchungaji Theo anasema tuambia mama anamsalimu sana.
Asante, asante mon fils, nashukuru mtu mkubwa. I honor you Pastor Theo. Yeah, mimi nimeitwa mchungaji Esperance Safari Bahati. Mume wangu ni Pastor Bahati, ninatumika chini ya madaraka yake. Ya Mungu ametuita tungali wadogo sana, na akatupatia mzigo ya kumtumikia Mungu. Na pamoja na hiyo ninatafuta kuambia kwamba leo tuko mu mars, mu juin hapa tunaweza 40 ans de mariage.
Wow, congratulations.
Amen.
Wow.
Manake maneno ambayo nitayasema hapa haiko ya kutafuta tafuta, ya kutafuta huku na huku, ni yenyewe mimi naishi, ni yenyewe mimi najua, na yenyewe Mi naelewa kwa avec 40 ans de mariage tu comprends que c'est beaucoup de ni siku za mingi. Lakini mimi sizionange wataka ni za mingi. Naona sasa vile tunapata jana ndio tulioana. Sasa mimi namuona naambia Papa Deo ni 40. Mbona mimi si comprendre aye tusafikiria 40.
40.
Mbona unaona vile tu ni jana ndio tulioana baba? Sasa mimi niko nashangala bwana. Mais njo hivyo le 4 juin tunaeneza 40 de mariage.
Wow.
Ya, tunamshukuru Mungu sana.
Wow.
Na wakati Solomono alinialika kusema nikuje hapa kuongea kuhusu hiyo time ya jamii, nikasema ntuka ni ya moment opportun. Mi mwenyewe nina ushuhuda, mi mwenyewe nina maneno ya kuongea, mie mwenyewe nina maneno ya kueleza watu, yaani sitawadanganya. Siko wa 10, siko wa 5, siko wa 15, siko wa 20, 25, 30, 35, 40 is not easy. Hallelujah.
Amen.
Lakini Mungu ametujalia. Sio kwamba niko wa spesiale, mimi na mpendwa wangu my king, namwitaka Monseigneur, namwitaka my king, maana anastahili heshima sana ule baba.
Kabisa.
Na mimi namshukuru Mungu sana kwa hii miaka 40 ambayo tumebaki naye. Nina mengi ya kusema kuhusu yeye. Kwanza ni mwanaume mwema, ni mwanaume mvumilivu, ni mwanaume wa upendo, ni mwanaume ambaye anajua kutekea ya mwanamke. Bwana asifiwe. Ni mwanaume mwenyewe amenifanya mie kuishi na raha ndani ya bunyumba. Ni mwanaume mwenyewe amenifanya mie kuishi bila wasiwasi. Unajua wakati mwingine wanasema kasema kwetu kunakuwa terme moja wanasema kase nafiro kubana. Aseme mimi niko tu mtu juu ya batoto yangu, lakini bwana ashanitesa, huyu bwana ashanisumbua, lakini mie ile Kiswahili kwangu haiko. Mimi naikala mubunyumba ni juu Bwana ananipa raha na ananipa amani. Unajua wakati mwingine utaweza kuwa mubunyumba lakini hauna raha. Utaweza kuwa mubunyumba lakini hauna furaha. Utaweza kuwa mubunyumba lakini uko unajiuliza, nikipata kisi ya kutoka ndio tutoka. Lakini mie ile Kiswahili haiyakuwaka na sijui kitakuwaka. Juu kwanza mie kila siku nikimuona mimi naona sasa vile ni jana ndio mwaka jana ndio tulifanya mariage. Japo tunakuwa na karanta, tuko na watoto 8. Mungu ametujalia kuwa na watoto 8, wasichana wa 6 wazuri sana na wavulana wawili wa handsome. Na kupitia watoto Mungu ametupatia, amenijalia kupata wajukuu 5. Yaani niko na wavulana watano. Ya, niko na wavulana wa 4 na msichana umoja, si ndio 5? Namshukuru Mungu. Sio jambo la kawaida wapendwa, sio jambo la kawaida. I can't kusema iko for granted. Kukuwa na wajukuu haiko muza, lakini mie Mungu amenijalia kwa neema yake tu. Leo mimi bananita bibi. Sasa mimi nakuwa nabo pale, mimi nasikia niko à l'aise, mimi nasikia ka bien, nasikia raha. Hakuna raha sasa vile kuwa na mjukuu. Kwa hiyo mimi nasema jina la Bwana libarikiwe. Si kwa nguvu wala kwa uwezo, ni kwa neema yake tu. Bwana asifiwe. Maana walio wengi wako na watoto wavulana, wasichana, lakini hawaoe na wala hawaolewi. Lakini mie kama nimepata ile neema ya kuowesha na kuolewesha, nasema tu Baba asante, ni kwa neema yako tu. Jina la Bwana libarikiwe. Ya, katika topic ambayo Bwana Baleke amesema tuongelee kwayo, Mungu amenipatia maneno kweli ya kuongea. Hatuwezi maliza, ni ya mingi, lakini tutaongea karibu maneno 5, 6, 7 hivi, 6, 7. Juu siwezi maliza hayo juu ni ya mingi sana. Lakini sasa aliniambia vile nikasema, why unaniambia vile japo njoo kipindi niko mwayo. Na nisahau kuambia leo hii mwezi wa 3 niko the Queen of March, Ya, nilieneza 61.
Oh, happy birthday to you.
Ji, thank you.
Happy birthday to you.
Thank you.
Happy birthday dear Mama. Happy birthday to you.
Thank you.
Woo! Uko mwezi wa tatu.
Niko queen wa mwezi wa tatu.
Na mimi niko mwezi wa tatu kwa kazi yangu. Hivi niko na birthday hii mwezi na mimi.
Na uko na oh, okay.
Kukazi. Ya kufikisha miaka 8 kukazi.
Oh, Bwana asifiwe.
Ah,
Namshukuru Mungu maana Mungu amenijalia, sio kwamba niko wa ajabu, neema tu yake.
eh, mm, mm,
Mungu akaniepusha na magonjwa mengi mengi, sigonjwa yake ovyo ovyo.
mm,
Mungu akanipatia afya ambayo niliambia Mungu sitaki magonjwa magonjwa, mapresha, mabitu gani, mabitu magonjwa wa buzee buzee. Sasa mie nakatala, nilikatalaka buzee katika jina la Yesu. Nikamwambia buzee mie potelea mbali na mie.
mm. Enda mbali.
Nilikuwa nakuwa tu kila siku toujours jeune. Sasa papa hata alikuwa ananiona anasema, my beautiful wife.
Eh.
Anasema, Na kweli mimi sijitapi.
Eh. Kweli?
Utaweza uliza hata bwanangu iko kumtandao sai, haitikai kama ndio mimi.
Mm,
Na mimi peke sijitikake.
kweli. Mm?
Neema ya Mungu na favor ya Mungu yatosha kwangu na kutosha kwetu.
Yatosha. Neema yatosha kweli. Mm,
Juu ukiangalia ba mama wetu tulizaliwa nabo pamoja ba 60 ba 55 baisha fane.
mm.
Lakini mimi najiona tu ningali fit.
Fiti kabisa.
Nasikia niko na nguvu.
Mm.
Nikienda mkazi nasimama saa 8, saa 10, niko
Ungali tu unang'ang'ana.
na ngangana, niko na ngangana.
Mm. Ngangana ngangana tu. Yaani unashikilia shikilia tu.
Chambo ya watu ya Kenya. Maki nasikia tunashikilia, bajene banaenda na mimi niko, banatumika na mimi niko.
Eh, uko tu pale.
Mimi nasema Mungu ni nini? Ni kwa neema tu Baba. Jina la Bwana libarikiwe.
Ni kwa neema tu.
Ni kwa neema tu.
Ni kwa neema tu.
Kuna nyimbo ambayo
Christiana Shusho.
hapana, nani fio wangu moya anaitwa jina ya bibi ya mke ya Prophet Elisha. Wanamuita Magi.
Magi. Magi Muliri.
Ase ni kwa neema ile nyimbo mimi naipendaka.
Mm.
Hauna tayo utakuwa ipiga sama ya pause ile ya neema.
Oh, okay.
Aseme balimba na adoza Bakenda, Michel Bakenda aliweza kumfiti.
Mm. Oh, Michel Bakenda. Eh.
Ase ni kwa neema tu. Kama niko juu leo, Mungu siko kitu, ni neema yako tu.
Mm. Mm.
Ase za kaka ngolu, ngolu kaka ya Nzambe nde inatuma tukue jinsi tulivyo.
Mm. Mm.
Lakini wengine wenyewe wamjue Mungu balishamalizika, washafane, lakini sisi Mungu ametupatia neema.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen. Yatosha kabisa.
Tulisema niko na shukurani ya mambo mengi Mungu amenijalia.
Eh. Mm.
Tena ninayo shukurani sitasahau. Nikikosa kusema hayo nitakuwa niko ingrate mbele ya Mungu.
Mm. Mm.
Mungu ametujalia neema. Mawale wasichana wa sita, watatu wameolewa tayari na watatu wanangojea muda nao waolewe.
Mm. Wow.
Sio kwamba ni kawaida kawaida.
Mm.
Mwaibu la kupata kwenye Bwana kukuoa haiko muzaa. Lakini wameolewa na wabwana ambao sio wa kawaida. Wabwana ambao wamewafanya wabibi, na wale wabwana wanasema mama SP ulilea, ulifundisha.
Mm.
But bibi biko baraka kwetu.
Mm.
Na hiyo nayo acha niambie Mungu asante, ni kwa neema tu.
Mm.
Haiko sio juu niliedike sana, haiko juu nilipana mashauri sana, haiko sio juu niliomba sana, ndio mimi naombaka.
Mm. Mm.
Na kabla sijaolewa nilikuwa naombea uzao wangu, na kabla sijawaza hata kama ndaolewaka nilikuwa naombea mume wangu, nikamwambia mimi na nyumba yangu baba tutakutumikia.
Mm. Mm. Kabisa.
Lakini haiko mimi peke yangu mimi naombaka. Ba mingi wanaombaka vile, lakini batoto wanabageukia bayai, batoto wanabageukia sijui biaye, batoto wanabaharibikia, batoto wanabageukia barambo.
Mm. Ni ukweli. Mm. Mm.
Lakini mimi sitasema kama niko na watoto wa kuharibika.
Mm.
Bote Mungu amewajalia kuneema. Tunasimama nao katika huduma na katika kumfanyia kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nasema jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Asante sana, Mungu akubariki kabisa.
Ya. Kwa hiyo neno yetu yu au sujet yetu ni ya kusema ni nini inayosababisha watu kutokaa miaka mingi, si ndio hivyo?
Mm. Mm. Ya, ni nini inayosababisha watu wachokane,
Kuchokana. Okay.
kuchokana katika ndoa haswa?
Kuchokana katika ndoa.
Ni sababu gani na huwa inasababisha kwamba watu waweze kuchokana? Unasikia mtu anakuambia nishachoka.
Alishakechoka.
So Mwa hiyo njia kama hiyo. Topic yetu ni hiyo.
Yeah, topic yetu ni sababu gani inasababisha watu kuchokana, wanandoa kuchokana haraka.
Ni sababu gani zinazofanya wanandoa kuchokana haraka?
Kwenye masiku njo haswa siku hizi wanandoa wanachoka haraka.
Ndio.
Hii 21e siècle, sijui shetani amepanda mo wanandoa kutokuwa na uvumilivu ya kuvumiliana, ya kuchukuliana, inasababisha madivorce ziko mingi leo, inasababisha watu wanachokana kweli. Hautaelewa ni mbindu ambao shetani ameleta kwa watu, kwa wanandoa makuple. Yaani shetani amepiganisha makuple kunjia zote ili waachane. Lakini mpendwa mwenye uko nanifuata saa hii, mwenye uko saa hii uko kumtandao, mimi natafuta kuambia kwamba experience ambao nimeiona ndani ya hii miaka yangu 40 ndani ya bunyumba, watu wanachokanaka haraka. Mpendwa Baleke, watu wanachokanaka haraka kama bibi na bwana bapatna bale bibi na bwana hawako marafiki. Ile iko number 1 mu maandalio yangu, ile ni number 1. Kama bibi na bwana muko warafiki, mutachukiana haraka. Juu barafiki ni wenye bana partager pamoya, barafiki ni wenye biko na communication moya, barafiki ni wenye banaambianaka mambo wazi.
Ndio.
Kama unaona mwenzako alikukwaza, kama muko warafiki, hautabakia na ile habari kabla hujamwambie bwana Papa Deo, ulinikwaza. Unaweka saa fulani tulikuwa au sema musalon, au sema mlikuwa mbageni, au sema mlikuwa na batoto, uliniambia something haikunifurahishi. Asa ya wapi? Sema wa watu alisema for fun, au sema alisema hakujua. Kisha mimi naambia uliniambia hivi, uliniambia hivi. Asa oh kweli? My goodness. Nisamee bwana. Sikujua kama nilikosea. Una comprendre? Juu ya nini? Mko marafiki. Lakini wanandoa wa mingi sana hawaambianake kweli. Kweli ilishashinda wanandoa. Leo nilikuwa niko kwa mtandao, nilikuwa niko na suivre nilikuwa nafuata mtandao moya ku Instagram. Nikasikia pastor moya Nigeria anasema tafadhali sana tujifunze kuwa nasema no. Asema Kristo bengi, wachungaji wengi ambao hawasemake no. Na ile kusema niko pastere, ndasema no aye, mshirika tasikia mbaya au kondoo tasikia mubaya. Sasa ile kuwa nawaambiaka kila kitu wi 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 inatuma batu banaanza kuwa banaona kama pastor anasikia kila kitu anakitika, kila kitu anakitika. Me kama mtu wa Mungu au sisi wanandoa, baba au mama, mwana wako anakuambia hivi na unaona kama iko wrong, mwambie no papa, ile haiko bien, inabidi tufanye hivi hivi hivi. Juu tukifanya tukikubali vile na havitafanyika, itaonekana haitakuwa mzuri. Sasa batu ba mingi mu mandoa habayuake ambiana kweli, banakuwa wanafichikana kweli. Akisha katika ile kufichikana kweli, wanandoa akisha kuyua kweli sasa anashindwa kuambia mwingine kweli sana, gundua ile kweli inamvunja moyo. Wakati inamvunja moyo, anasema he, bwanangu, mbona uliniambia hivi? Mbona uliniambia hivi? Mbona vilikuwa hivi? Bwana anasema kweli kabisa. Ase ndio. Yo, nisame. Inashindikana. Inatuma sasa anaanza kukua na wasiwasi, kutokuaminia. Sasa na ile kutokuaminia inakujaje? Ni juu amuna saa ya dialogue. Wanandoa wengi juu ya ile kutokuwa barafiki, dialogue ilishakamalizika mu manyumba.
Utamuona nakuya iko na hii masiku simu ishakamata nafasi mingi sana ndani ya wanandoa. Bibi iko kule kulwake na telefone yake, bwana iko kule kulwake na telefone yake. Yaani communication au dialogue munyumba zilishaka koma, yaani zilishaka malizika. Batozenda bana nawa wanaingia mkitanda, utakutana ule anaelekea kule ngambo iko kusimu yake chu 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 chu. Huyu mwingine anaelekea huku, kama ni information, kama ni habari za politike, kama ni habari za mawili. Sasa huyu analala, anasikia usingizi, anajitupa kuna mwingine anajitupa kule. Lakini mie mambo ambayo nilikuwa nayo, niliambia wanandoa, kama unatafuta unyumba yako au ndoa yako idumu, mkuwe kwanja barafiki, bibi na bwana. Mkisha kuwa barafiki, mutakuwa na saa ya communication. Mkisha kuwa na saa ya communication, mutakuwa na saa ya kupatiana mawazo. Juu mu communication utajua habari ya huyu. Hey, ndio unawaza ndio. Unaona tungefanya hivi, tungeenda hivi, tungefanya hivi. Mwa hii problem tuko nayo papa. Tungeifanya hivi ingekuwa mzuri zaidi. Ndio unaona ndio. Bibi anakuambia ndio au bwana anakuambia ndio. Lakini sasa juu ya kukosa communication, ndoa za mingi ziko zinakufa juu batu habaambianake tena, batu habaongeake tena. Kila mtu kuna madecision zake muroho yake bila kuambia mwingine. Juu ya kukosa maongezi inaleta masababu na masababu ya kuachana. Ingine pointi ya pili nilisema kwamba pointi ya kwanza ni kukua marafiki. Ukikuwa rafiki, bibi na bwana mko marafiki, mtakuwa mnaechange maide, mtakuwa mnaechange mawazo. Hapana bwana akuye akuambie mimi nataka ukuwe nafanya hivi hivi hivi, na mimi sitaki unicontredire, na ukinicontredire maana yake hauko mtiifu. Una comprendre? Na watu wengi wanasema sema yo sisi wanamke ni lazima tutii. Ndio Biblia inatuambia kwamba tukue sumizi na babwana batupende. Sasa siku hizi inayosababisha watu kuchokana, babwana habapende tena banamuke, babwana habapendeke tena sie bamama, japo shie banamuke asili yetu tunapendaka kupendwa. Ukinipenda na moyo wako wote, na mie mama nitakutii na akili zangu zote. Haleluya. Sasa upendo ya bababa ilishaka punguka, na ile kupunguka ni juu ya ile manque ya communication, manque ya dialogue, manque ya kuaminiana, manque ya kuelewana. Njoo ishatuma batu habakwake tena barafiki. Ile burafiki inakuwa kuna kama wanasema banduku tukue na saa ya kwanza kuongea. Sasa kama nyiwe yeye mko warafiki, mtakuwa na saa ya kuongea hii. Nyiwe yenyewe mko warafiki, mtakuwa na saa ya kuomba hii. Mie yenyewe nisaidia mu maisha yangu kufikisha hii karanta. Tulikuwa tunaomba pamoja, tulikuwa na ibada za pamoja nyumbani na watoto, tulikuwa na siku za mashauri. Leo mercredi ni siku tu ya mashauri. Leo jeudi, vendredi tunaombaka pamoja, na kila mtoto kuna programe yake ya kuongoza kanisa munyumba. Tulikuwa na kanisa yetu ya munyumba yenye kila mtoto kuna programe yake. Lundi mpaka samedi, kila mtoto kuna siku yake ya kuhubiri, siku yake ya kuongoza, siku yake ya kuongoza nani ibada. Hasa na ile ilitusaidia na sisi wazazi na watoto wetu tukue pamoja kwa umoja. Yaani watoto yetu habakuwe na saa kutuambia asishie tuko ba para barambo, batupatie majina za balion. Tunafika mnyumba watoto bashituke au watoto waseme via nakuya, mera nakuya, mfanye.
Yaani batoto yetu nabo tulibafanya bakwe barafiki yetu. Mwele mtoto batoto kubafanya kwa barafiki, banakwambia masekre zabo, anakwambia mambo yake. Lakini wazazi wa leo, wazazi wengi wanatiaka watoto mbali nabo. Shie neema ambayo tulipata ni juu tulikamata watoto yetu bote banakuwa barafiki yetu. Atozoongea na mie bien maneno yake, atozoongea na papa bien maneno. Kwenye ba mingi banaambia hata papa sana. Sema mimi nakuwa na marigere, lakini papa yeye sana anakuwa karibu na watoto yake, situ wasichana wake iko nabo karibu sana tena sana. Na mimi bananiambia niko karibu na bavulana wangu, lakini kwa papa yeye batoto yake wanakuwa karibu yake sana. Yaani habakwenda sana kumuogopa. Na wanamuuliza na wanampropose na anaelewa. Ile kwanza mie kwangu iko réussite yenye nilipata kuyua how to handle our children, kuyua how kuongea nao na kupata wakati ya kuomba na kuwafundisha neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ingine ya pili kama njua ya tatu ni kutokuwa na siri bibi na bwana. Wakati mwingine bibi anakuwa na masiri zake zenye bwanake hawezi jua, na bwana iko na masiri zake zenye bibi yake hawezi jua. Ile nayo inasababisha mabunyumba za mingi kutokuwa. Hao kama wewe uko na masiri zako hauwezi ziambia bibi yako. Bibi uko na masiri zake hauwezi ziambia bwana yako. Wewe uko nakufa na vyako mule na bwana naye uko nakufa na vyako. Mutabipartage aye, mutabisaidiana navyo aye. Or entre les deux amoureux hamuna siri. Mie huyu Esperance na bwana yangu hatukwake na siri. Ananiambiaka de tout et de rien na mimi namwambiaka de tout et de rien, muamani, muupendo na mufuraha. Na kama mimi naumia na biana ananiambia, mzee unanikwaza. Hai, ndio uliniambia hivi na hivi na hivi. Siri yangu njoo yake. Mimi sikuwa yangu na siri. Bwana yangu hakwake na siri. Akienda fasi, Mama Olivier, mimi naenda fasi fulani, saa mara mingi anaendaka sevi kubashirika. Haendei kubashirika mara mingi. Hii makazi ndio anaanza kuwa namtosha, yusa anafanya ile ma interpretation. Me mara mingi ilikuwa kazi mie naye, tunatembeaka naye, ikwe usiku, ikwe mchana, tuko ba mi fidèle mimi na bwana yangu, na ile imenifanya kudumu na kufurahia ndoa yangu. Na wewe Mungu unanifuata pale. Hii maneno niko naongea hapa itaweza kusaidia. Na mimi niliipata wakati nilikuwa ningali msichana, wakati tuko maibada za wajene, wakati tuko na mapasteri, babi wa pasteri biko natufundisha, bana kuonesha gisi kama unatafuta kuraisire mu bunyumba, kuwa na communication, kuwa na dialogue, kuwa na partage entre bibi na bwana, na saa mnazala watoto yenu mkwe na saa ya kusemezana nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutokuwa na siri inazuia bunyumba, inazuia réussite ya bunyumba. Kama uko na vyenyewe unafichika, haupendi bwana wako abiyue. Oh, sama unapenda usaidie bakwenu kisiri, bwana yeye asijue kama ulibasaidie. Au bibi, bwana iko na bakwao anapenda abasaidie kwa siri, hata ambia bibi yake. Bibi sana biyua binamkwaza, bwana sana biyua binamkwaza. Lakini mimi mnyumba wangu bila bikwake, papa, mtu fulani anahitaji msaada, na mtu fulani ni mgonjwa, au mtu fulani iko na njala, au mtu fulani amenilomba hivi. Bwana, unaona, kama kuna shida, kama kuna gisi ya kumsaidia, msaidie. Na mimi namsaidia bila problem. Papa na anaonyesha kama benye anasaidia, mimi nabayua na ananiambia hivyo bila kunifichika. Lakini wakati unafanya maneno ya siri, bibi yako bwana wako akibijua, inaleta mivurugano. Na ndio nakutana manyumba za mingi ziko mo maprobleme na maprobleme juu ya nini? Siri zinabomoa mabunyumba. Mwa ile siri Unakosa kuwa ouvert mbele ya bwana yako, au bwana anakosa kuwa ouvert mbele ya bibi yake, inaleta masababu mingi. Ingine yenye iko naleta probleme leo, muwapenda nao muwapatna, bibi hauna droit ya kugusa telefoni ya bwana yako, au bwana hana droit ya kugusa telefoni ya bibi yake. Ile nayo iko mojawapo ye nabomoa mabunyumba leo, ndugu Baleki.
Huruma sana.
Bibi hayue password ya bwana, bwana hayue password ya bibi. Lakini mie na Pastor Deo, my pastor, my mentor, my king, hatuna mozile habari. Bakipiga ndio kamata telefone, bakipiga atuza kamata yangu. Password zangu anaziyua, password zake mimi naziyua, na ile inatusaidia kuwa pepele. Unakuwa pepele. Yaani hauogope mtu, jua umfichike kitu, hauogope bwana yako iko utakaswa.
Natakaso.
Akikamata telefone is okay. Mimi nikamata hamuna mo vitu ya mbaya. Hamuna mo mabetize. Sasa utamfichika hayo jua nini?
Ila hamna siri zenye zinafanyiwa kinyume na
Na ile nayo hamuna siri zingine zile zinafanyika kinyume. Leo ma couple ziko na masiri. Bibi iko na bacopain, bwana iko na bacopine. Sasa senye hatapenda uguse telefoni yake juu usione ma message zenye copine yake alimwandikia, au yeye asione ma zenye ziliingia.
zenye ziliingia.
Lakini mie na bwanangu ile hatunayo. Nikosa na njoo maana tunadumu. Nikosa na njoo maana tunaendelea.
Hiyo ni siri kubwa ya ufunuo kabisa mkubwa huo.
Ni siri kubwa sana. Watu wengi siku hizi mitandao ilikuyaka. Utakutana mandoa za mingi zilishakaharibika. Mie siwezi tika bwanangu akamate telefoni yangu. Why? Juu ya nini?
Ni kitu iko privé.
Iko privé. Privé aye. Kuna kwa privé aye, bibi na bwana kutakuwa privé aye. Unakuwa unajiuliza bana kusema ka privé aye, japo muko umoja. Biblia inasema
Bako privé kusimu, lakini vile vingine umoja kwa vile vingine, lakini kusimu na vingine hakuna.
vile vingine biko Kwa vile vingine kwa simu hapana, aseme oh hawezi ingia msimu hivi.
Yeah.
Why? Juu ya nini? Juu bibi iko na byake na bwana naye iko na byake. Na ile yote communication, ile yote inakuya kichwa yayo ni communication na kutokuwa barafiki.
Vraiment.
Hata kama muko barafiki, muko na droit ya kupartager kila kitu. Hakuna kia kufichika mwingine. Baba Oli. Mimi namuita Baba Oli.
Sawa tu.
Namuita Baba Oli.
Naona kabisa.
Haushangale.
Nasema hiyo ni kweli kabisa.
Haushangale. Niliona mtu mwali niandikia message bwana. Akaniambia hivi sana nipende patati patata akasema.
Ah, wow.
Nikasema habaonake miaka yangu. Mimi nawaambia nyi ba papa au wa jeune au banani. Hamuone miaka yangu. Na tena hamuonake mimi naandika pale niko I'm married. Sasa mtu ko married unaweza mdrage aye.
Na profile yako sio anaona tu photo.
Na profile yangu kuko foto ya bwana yangu. Na cover photo yangu kuko watoto yangu 8 wote. Sasa utanidragia aye. Na japo niko na bibi bwana na niko watakishu watu ya mtandao wako na adabu. Batadrage tu hawangaike na bibi. Inafuatana sana we bibi.
Donc kuweka bwana yako ku profile itasaidia basi kutongoze.
Njoo mimi nawazaka njoo mimi. Mimi nawazaka sema ile tuza kusababisha basi kudrage. Juu akisha kuona tu pale uni mama. Na unaandikaga na mamiaka yako yote biko pale. Lakini utaona tu wanakudraga. Mimi naona wanadragaga kila mara.
Sasa kama weye mzee, kama weye sasa sisi wajene ni aje?
Hawaoneki hata uzee yangu.
Ni hatari eh?
Ye matata.
Nyumba inalungula.
Yaani ni matata.
Wapendwa, mpatie mama pastere, mpatie mama pastere like.
Yaani sasa nyi babiana pardon.
Umpatie like. Mimi nashangaa kama wewe wangali wanakuandikia hivyo. Sasa hawa bakwetu bajene ni hatari.
Mama mia, mama mia, nilishakaishiwa. Lakini juu tu we peke mwanamke unaweza kisa kumetrize mtandao yako. Weye mwanaume unaweza kisa kustanda, unaweza kama niko na bibi huyu umoya, niko na bwana huyu umoya. Hauna wakati yabo.
Mwambie I don't have that time. Hey, I want you to be your friend. I want to be your friend. Friend for what? Utaniambia nini? Utanipatia masolo gani? Niko na friend yangu mmoja.
Atakupatia masolo ya mama.
Mimi nakwambia kweli.
Ajabu kabisa, ajabu.
Kwa hiyo kama hatari.
Pasteri ni hatari.
Na tena bakweke na haya.
Mpatie mama mchungaji, mpatie mama mchungaji like, mpatie mama mchungaji like.
Abakwena haya batu ya mitandaoni shakatosha batu haya watoto babiana bababa banani, unaona tu mtu anakuambia je t'aime. Tu m'aimes? How can nikasema mimi naambia wende ku profile yangu.
Maybe anatafuta sugar mama.
Mimi najua ba mingi wanatafuta bashuga mama.
Najua iko Ulaya, maybe naweza chokoza hapa, kumbe hapendaki tena papa.
Ayo iko Ulaya, naweza kuchokoza napata.
Ni formalite tu wako na papa pale, kumbe ndani hakwai tena na papa.
Aha. Mimi nakwambia kweli.
Wapendwa, mnasikia mambo inaendelea namna gani? Muendelee kutufuata. Tulikwambia kwamba tutakufungulia laini, utatupatia comment zako baadaye tu, wewe usijali.
Ile sasa yeah.
Winnipeg Swahili TV.
Mwa hiyo
Tunalamuka katika mji huu tena.
ile.